Banyabu ameanza kutuma message. Mke wangu,
Be.
ujue jana kiusema ukweli, tulivyokuwa tumetoka out pale tunakunywa nini na wale marafiki zako, kiukweli uliwapa namba zangu?
Eh, niliwapa.
Ah, yani wananisumbua sana, wananisumbua sana
Wanakusumbua?
sana, yaani marafiki zako wananisumbua, wananisumbua, meseji nyingi sana. Hivi unajua, sijajua wale marafiki zako uliwatoa wapi?
Nilikutana nao Sinza.
Ulikutana nao muda gani?
Kuna kama miaka 5 hivi.
Mke wangu, unajua ndoa yetu ndio juzi tu hapa tumefunga ndoa,
Wala achana nao, wale marafiki zangu sana sana.
lakini sasa unajua kwa nini hadi nikwambie, wanatuma meseji sana, wananiomba hela, shemeji, shemeji hela, wanataka hela, wananiomba hela.
Wewe mume wangu wala usijali, ukiwa nayo wewe watumie tu. Kama unayo watumie, kama huna unawaambia wanaelewa. Hata usijali.
Lakini meseji wanazoandika hatari sana.
Hata zisikupe shida.
Yaani hata wewe mwenyewe ukiziona zile meseji, yani sidhani kama utahisi kwamba ni kawaida, sababu mimi siwaelewi, sijajua wewe na marafiki zako mmekuwa vipi,
Hawana shida, ndo tulivyo, nimetoka nao mbali. Hawana shida, hata watume meseji ya hivyo.
na wewe uko hivyo hivyo.
Hapana.
Kama umesema uko nao, umekuwa nao, unakuuliza unasema hapana. Anyway, haina shida, mambo yasiwe mengi, haina neno.
Haya mume wangu, usijali.